Naam, kwa majina nafahamika kama Adam Fibanda hapa, graduate class of 2025. Naam, na mwenzangu hapa.
Nami jina langu ni Daniel Mosop Dantes.
Naam, Mosop, nina maswali kadhaa ambayo ningependa kukuuliza.
Leta maswali bwana.
Je, unatarajia yapi baada ya kugraduate ama hiyo Friday unatarajia yapi baada ya hapo? Hatua zipi ambazo utachukua?
Asante sana. Kwa hivyo baada ya kugraduate natarajia nini? Baada ya kugraduate jambo la muhimu ni kupata kazi ambayo ni itani sustain. Sustainable job ambayo nitapata income. At the end of month lazima nikuwe na kitu mfukoni. Hiyo ni the first thing. Sawa sawa.
Naam.
Na nikishapata very sustainable job, jambo ambalo linafuata ni kupata mtu. Unaelewa?
Naam.
Ninastahili nipate mtu ile ule wanasema deputy. Sawa sawa.
Naam.
Ambaye atahakikisha kwamba generation inaendelea, Mosop asiishie hapa hapa, unaelewa?
Naam.
Nikipata huyo mtu, familia inaenda mbele na tujenge nchi. Kwa kazi ambayo nitaweza kupata, nitajitolea muhanga kutumia ile my competence, my knowledge, my skills ambayo nimegather hapa Chuka University, kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu ya economy mbele.
Naam.
Naam.
Shukran kabisa. Nina swali lingine ambapo ningependa kufahamu kwamba ungependa kuambia vipi wale ambao wanabaki katika chuo kikuu cha Chuka?
Kwa wale ambao wanabaki, jambo la kwanza mweke Mwenyezi Mungu mbele.
Naam.
Jambo lingine ni kwamba waweze kujitolea muhanga kufanya kitu ambaye kilileta katika chuo kikuu, masomo. Na usisome sana hadi usahau mambo mengine muhimu. University is a universal education, knowledge. Ingia kwa association, kama ni mtu wa Kiswahili kuna chama. Kama ni mtu wa agriculture, jihusishe na masuala ya agriculture. Na pia kuwa na ile social aspect of life. Kaa na watu vizuri bwana. Ishi na watu vizuri, juana na malecturer, kuwa na ma connection, connection muhimu bwana. Hii ma security ambao kwa gate A, gate C, juana na hao watu, ongea nao vizuri. Maisha yako isikuwe ngumu hapa chuoni. Na pia kuwa ni mtu ambaye unajiongea. Ukiwa na issue zungumuza, watu watakusaidia. Kama ni mtu ambaye unapenda siasa, chapa siasa yako vizuri because inakupatia resilient. This is a fighting ground. Sawa sawa. It's going to train us. University is a place whereby it gives you a platform to train for yourself. Then after 4 years you go and then you fight the world. Because huko nje mambo si rahisi kama utakuwa rahisi. Lazima ukuwe mgumu. Sawa sawa.
Naam.
Na mimi napenda kuambia comrades ya kwamba never blame the system but beat the system.
Naam.
Usikuwe mtu wa malalamishi mingi, oh, sijui gate pass imefanya nini. Oh, sijui hii course nafanya itanipeleka wapi. Hakikisha kwamba hiyo kitu nafanya itakusaidia. Sawa sawa.
Naam.
Mimi comrades wote, mimi nawatakia kila laheri. Comrades is always right. Kuhakikisha kwamba nafanya the right thing because you are not fools. Nyinyi ni watu ambao mko na knowledge, mtu ambao mko university, you are intellectuals bwana.
Naam.
Na kuhakikisha kwamba tukienda huko nje tunakuwa watu important kwa society.
Naam.
Tunakuwa ma MPs, tunakuwa watu machifu, watu wakubwa kwa society. Ama namna gani?
Naam, labda swali la mwisho, je, kuna hili swala ibuka, je, una degree tatu, umetoka na degree ngapi? Yaani inamaanisha labda una mchumba ushapata ama hali namna gani?
Swali ile moto moto sana.
Naam.
Mimi kuna degree ambayo ni very conspicuous, ile kila mtu anajua.
Ya kwanza. Yes.
Hiyo ni obvious. Tumepata hiyo degree tunaenda kufanyia Friday. Hii ingine nitaka kuhakikishia kwamba baba yangu mzazi aliniambia nikitoka huku free atanifukuza nyumbani. Kwa hivyo mimi siwezi enda hivi hivi bwana, lazima iko degree ingine kando yangu.
Oh, kwa hivyo ushaandaa degree ni tatu ama ni mbili?
Mambo iko sawa sawa. Degree iko mbili hivi, tatu inakuja, ya tatu inakuja.
Mbili, degree ni mbili, tatu inakuja. Okay.
Umeshanipata?
Nishakupata.
Kwenye umeelewa ama namna gani?
Naam, shukran kabisa.
Ndio hiyo namna hiyo.
Naam. Naomba kutamatisha kipindi chetu kwa sasa.
Sawa.